Wanachama wakati ambayo mradi tuliomaliza tulifanya mgao na kila mtu akapata 1,300,000 na kila mtu akaenda kusaidia mtoto wake. Sasa hivi kama mtu ambaye kama hii mradi ambayo kunakuwa kuna msako hapa ndani na miradi ya Figoba. Kwa hiyo Figoba tunafanya mikopo, tunakopesha, tunarudisha, tunafanya biashara. Wananchi wengine wamefaidika kwa sababu hii RECODA imetuletea migomba mbegu tukasambaza. Sasa hivi walipoona hapa, angalia kuna mbegu zote hizi sasa. Awali ilikuwa hakuna migomba huku, lakini sasa hivi ndio tunafaidika. Kwa tunaenda kuchukua mtaumbu, lakini sasa hivi hakuna mtaumbu, tunapata hapa hapa. Kama kuna saa zingine kama kuna msiba, watu ndio wanachukua hapa shambani.
Sisi wanakambi ya Simba tangu kikundi hiki tulipopokea kutoka mradi wa kilimo endelevu, tuseme tumetoka kwenye, ni kama watu tumetoka kwenye usiku kwa kilimo ya ndizi. Maana ndizi sisi tulikuwa tunaemea mtu wa mbu, lakini baada ya elimu kutolewa kwa vikundi mbalimbali, basi sisi ambao ni wanaamani tuseme kwa kweli tumepata baraka kubwa sana, na tuseme Mungu ni mwema kwa sababu tulianza na miaka 5 ya kwanza. Shamba la kwanza ambayo ni ya huyu baba hapo chini mlivyoona, na tulivuna, na kama alivyosema mwenyekiti, baada ya miaka 5 ilivyoisha, basi kila mtu alipata mgao wake kama alivyotoa, kwamba kila mtu alienda na kidogo, sio kidogo kwa kweli, tuseme ni kikubwa. Vile vile pamoja na kuwa tunajishughulisha na kilimo ya migomba, mahindi, maharage, pia kikundi hiki kimetuwezesha pia kuwa na tumejitambua kwamba kuna umuhimu wa kilimo ya mazao ya asili kama vile mahindi ya asili, maharage, na sasa hivi hii kikundi imetuwezesha pia kuwa na benki yetu ya asili ya mazao ya asili. Kwa kweli tumetoka mbali na hapo tulipo, tunasema Mungu ni mwema kwa sababu ni kama watoto tulikuwa darasa la kwanza, lakini sasa hivi tuko chuo kikuu. Kwa
Hapa. Kwanza ukiangalia umbali wa kutoka Ruangwa mpaka kuja Karatu ni umbali mkubwa sana. Kwa hiyo unaona hao watu jinsi gani walivyo na kiu ya kutaka kujifunza sisi nini tumekifanya. Hata sisi pia huwa tunatoka tunakwenda sehemu nyingine kwenda kujifunza kuona vitu gani amefanya. Mimi nafahamu tangia tumekutana jana, nimeona kiu yako wewe ya kutaka kutoka pale ambapo tulipo. Maana hatujawahi kukaa pamoja, lakini jana tumekaa kwa kipindi kifupi na leo nimeona, yani nitumie lugha moja kwamba una hasira ya kuona kwamba unataka tutoke pale ambapo tupo twende sehemu kwa haraka sana. Na tumeona umekuja hapa, umeona wamama wameeleza na wazee pia wameeleza. Unaona jinsi gani kwamba serikali yetu lakini na halmashauri pia imeweza kufanya katika hasa sekta hii ya kilimo. Hawa watu wameweza kukaa kama kikundi na wameweza kufanya. Nia yako kuona kwamba kila mmoja anafanikiwa zaidi ya kutoka kwenye kikundi. Na madhumuni ya shamba darasa kama ulivyosema ni watu watujifunze, twende tukapeleke ile knowledge katika sehemu tunazoishi na jamii nzima ambayo inatuzunguka, na hata watu wengine waone umuhimu kwamba kumbe nikijiunga kwenye kile kikundi kuna manufaa nitayapata. Sisi tumeyachukua na niwaahidi pia wenzangu wana kikundi pia hapa, maana na mimi ni mmoja wa kikundi, kwamba yale wenzetu ambao wameyaona kwamba sisi tunatakiwa tuendelee, sisi tutakuja kuyafanya. Mradi kufedha out sio kwamba iwe ndio sababu ya sisi tuishie hapa. Hao watu wa mradi walituletea kuja kutupa elimu, sisi sasa tunatakiwa tuoneshe sasa kuanzia hapa mradi ambapo umeishia.
Andika kitu cha kuongezea. Hii ya kwanza ni nzuri, lakini kwa kushirikiana sana na halmashauri na mojawapo ya eneo ambalo mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi nilikuwa nakuangalia. Tunakuja kwako rasmi. Tunategemea tufanye hapa kwako, tufanye Ruangwa, tufanye ya na sehemu nyingine tena, ambayo hiyo tutaona watu wakiotoka kwenye umaskini sasa ule kwa haraka, kwa sababu sasa hivi ni kilimo biashara. Yani from A mtu anaenda kuangalia sokoni kwanza, halafu anakuja anasema nazalisha ndizi hii kwa sababu soko linahitaji. Kama hiyo unasema nataka mzuzu, nani ndizi mzuzu, sio ile tulioleta sisi, lakini management ni sawa, lakini unataka ndizi mzuzu. Kwa nini ndizi mzuzu? Kwa sababu umeshaona soko linatafuta ndizi mzuzu, na tunamwambia mtu kama ndizi mzuzu inastawi mahali popote, hapa imeweza kustawi, kwa nini wewe utashindwaje wakati kuna maji?
Kisha tunao mradi kama huu, tunalo shamba kama hili, wapo wanachama na wao wageni tayari wanakuwa wanazo hizo milioni ngapi kwenye akaunti na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo kwa ujumla wake tumekuja kuona tu wenzetu wanafanya nini zaidi na ili kwa ajili ya kujifunza.
Tumeridhika na tulichokiona na tumejifunza. Dhamira yetu sisi ni kuona umasikini unaondoka. Yaani tunaamini RIPAT inaweza kusababisha mama akawa tajiri. Yaani sisi ndio tunataka hicho serikali kwamba sasa hivi tunaweza kuweka nguvu mwananchi wa kijijini, tukaja baada ya miaka 5 10 amekuwa tajiri. Mnaelewa vizuri? Yaani tunataka tuone kwamba je, tunaweza kupata modo, tunaweza kupata kitu kwamba tukawa tumempa mtu au tukawa serikali imeingia kwenye kusukuma ili mtu mmoja tuliomkuta ni masikini tuje miaka 5 ijayo amekuwa tajiri. Tunaposema utajiri hatumaanishi awe na magari ya kwenda huko mbugani, tunamaanisha awe hapa kijijini ana nyumba nzuri, watoto wanasoma vyuo vikuu, anatengeneza milioni 40 50 kwa mwaka. Hivyo kwamba tayari sasa huyu mtu tena haongei kuhusu serikali, sijui haijanipa mahindi ya msaada, serikali haijamnunulia mtoto wangu viatu. Unaona vizuri?